Kwa jina mimi naitwa Tedy Marco Mtinangi, ni mjasiriamali najihusisha na ufugaji wa kuku mayai. Kabla sijakutana na SELF nilikuwa nafuga kuku 400. Nilikuwa naokota tray 12 kwa siku, lakini kwa sasa nafuga kuku 1200 baada ya kuwezeshwa na SELF. Kwa hiyo naokota tray 35 kwa siku. Mwanzoni wakati napata tray 12 nilikuwa naweza kukusanya kama 900,000 hivi kwa mwezi, yani faida 900,000 kwa mwezi mpaka milioni, nategemea na soko lilivyokaa. Lakini kwa sasa hivi nauza tray 30 kwa siku. Ukipiga mara mwezi, faida yangu nikitoa chakula napata milioni 3 mpaka milioni 3.5, soko likiwa vizuri mpaka milioni 4. Niliwahi kukopa vikundi hivi wa mama, kikundi, yani kama kikundi watu watano, tukachukua mkopo. Baada ya kuchukua ule mkopo, kwa kweli nilikutana na changamoto, maana tuko kikundi, kuna wengine walioshindwa kurejesha, na bado tunajikuta tunaingia kumsaidia kumrejeshia mtu mwingine. Baada ya hapo nikaamua kuachana na ule mkopo wa kama kikundi, nikakutana na SELF, nikaanza kuchukua mkopo wangu mimi kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuchukua hivyo na nikaelekezea kwenye mradi moja kwa moja zote, kwa sasa napata matunda. Kwa kweli naendesha maisha yangu bila shida yoyote, nasomesha watoto. Kwa kweli wanasoma shule nzuri, wengine wako chuo. Sikutani na changamoto ya mambo ya ada kwa kweli. Washauri wanawake wenzangu wasiogope mikopo, lakini waangalie ni mkopo wa aina gani wanaenda kuchukua. Wasiende kuchukua hii mikopo ya kama kikundi, baadaye inaleta changamoto, mtu anaamua kukata tamaa. Watafute mikopo kama hii ya SELF ambayo mtu utakuwa uko free mwenyewe, na ukiuchukua mkopo kama mkopo upeleke kwenye kile kitu husika ambacho ulikuwa umetaka kukifanya.